Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba tume ya mishahara na marupurupu ya watumishi wa umma imetaja vikwazo vya kisheria kuwa changamoto kubwa zaidi ambayo makamishna wamekuwa wakikumbana nayo katika kipindi cha miaka 6 ambayo wamehudumu katika tume ya SRC.
Na muhula wa kuhudumu wa makamishna hao utakamilika mwezi ujao.
Mwenyekiti wa tume hiyo Lynn Mengich amewasilisha ripoti ya mwaka huu ya makamishna hao na akataja baadhi ya mafanikio ya tume hiyo ikiwemo kubuniwa kwa kanuni ya kutambua na kuwazawadi utendakazi bora na usawazishaji wa mishahara pamoja na masuala ya marupurupu.
Katika muda wa miaka 6 iliyodumu, makamishna wa tume ya mishahara na marupurupu SRC wamekabiliwa na changamoto za hali ya kutobainishwa wazi kwa kiwango cha mamlaka yake katika kuamua mishahara na marupurupu ya maafisa wa umma wa viwango mbalimbali au mashirika ya serikali na pia ustahili wa kisheria wa ushauri wa tume hiyo.
Was the issue about the CASS recently, right? And when it went to court, one of the things that the court pronounced itself is that SRC should have been consulted insofar as the impact of that role in the wage bill. So there was a clear pronouncement that actually the commission should be part of that in terms of impact on the wage bill.
Changamoto nyingine kuu ni mapengo kwenye mfumo ulioko wa kisheria ambapo hakuna vipengee vya moja kwa moja vya kushinikiza utekelezaji wa miundo ya mishahara inayoamuliwa na tume hiyo. Licha ya changamoto hizo, tume ya SRC inajivunia kuwa iliweza kubuni kanuni ya kutambua utendakazi bora ambayo inaratibisha mbinu ya kuwalipa maafisa wa utumishi wa umma kulingana na utendakazi wao.
As we advise on remuneration, that actually that remuneration has performance and productivity. In other words, the public officer is performing and they are productive. That is why that remuneration is given. Without that, then it means that we are paying and there is no value for money.
Tume hiyo pia ilibuni mpango wa utathmini wa kikazi kama mbinu ya kuafikia kanuni ya ulipaji sawa kwa kazi sawa, haki na uwazi.
If you have jobs that are common, like the ones I just gave an example, whether we are talking about drivers or clerical staff, then the ideal is they ought to earn the same remuneration.
Hatamu ya tume ya sasa ya SRC inakamilika tarehe 11 mwezi ujao. Tilio Marco nikiripotia Darubini.